Hii roho pamoja na kuwa sisi ndiyo tumeibeba, pamoja na kuwa tunayo, lakini uhakika wa mambo si yetu. Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wayasalunaka 'anir ruh qul ruh min amri rabbi wama utitu min ilmi illa qalil. Wanakuulizia kuhusu roho, waambie roho ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana siku ambayo kwamba atataka kuitukua mwenyewe Mola haji kukuletea habari, hakuombi ruhusa, hakubembelezi, si lazima wewe uridhike. Akiamua yeye atakuja kuitukua tu, ni amri tu. Akitoa amri, inama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akisema huyu mut, utakufa. Na ajali ikifika ya kutukuliwa roho, la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, halitangulizwi saa wala halicheleweshwi saa. Fa amma alladhi li, kile ambacho kwamba ni changu, Mwenyezi Mungu asema faruhuka, ni roho yako. Kwa hivyo tahadhar na hiyo roho ambayo kwamba unayo, jua ya kwamba ni amana hii imetoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na roho ndio inaofanya mwili wa mwanadamu utaharuki, uweze kuzungumza, uweze kunyosha mkono, akili iweze kufanya kazi, pumzi ziweze kupanda juu na chini. Lakini lau Mwenyezi Mungu yuachukua amana yake roho, basi mwili wako hauna thamani yoyote.